Baada ya msanii Echo 254 kutoka Kubwa Studios rasmi, na sekeseke hili bana limekuwa limezua gumzo sana. Bujra ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa karibu sana na msanii Echo 254. Kwa hivyo hatujapata kauli yake tokea Echo atoke la kuhusiana na sakata zima hilo. Labda Bujra ni kipi ambacho anaweza kuzungumza baada ya msanii Echo 254 kutoka? Ifahamike kwamba pia katika taasisi yake naye ana wasanii ambao wamewasaini, kuna wasanii ambao waliwasaini na pia wakatoka. Ana kipi cha kumshauri msanii Echo 254, kwa sababu wapo wengi ambao wanahisi kwamba msanii Echo bana yeye akabugi, yani kwa sababu Baba Zemina alikuwa amewekeza sana hela, sasa ikawa imefika muda wa wao kupata mavuno, maana ya pesa nini na nini, lakini mshikaji akaamua kwamba bana oe kubwa ishakuwa ndogo, wacha aondoke, vitu kama hivyo. Ni kipi ambacho Bujra alizungumza? Hiki hapa tumsikilize.
Naweza sema mimi ni kama Babas. Unachukua msanii, mimi nachukua content creators, nachukua ma actors, ma actresses, nafanya nao kazi, but nafikia mahali anakwambia mimi nataka kwenda mahali kwengine ama sifanyi kazi na wewe tena, utafanyaje? So inabidi kama mzazi usamee na umpatie ruhusa utafute mwingine. Na Babas na imani vitu kama hivyo amevipitia. Kelecha alikuwa pale ametoka, sijui nani alikuwa pale ametoka, Echo amekuja naye ametoka. So hivyo ni vitu ambavyo havizoea, asivunjike moyo akasema mimi sifanyi tena hili jambo. Alimradi ni passion yake na ni vitu ambavyo amevidhamiria kuvifanya, basi asirudi nyuma. Upande wa Echo kama rafiki yangu, kama brother, mimi nitamshauri tu kwamba sometimes inabidi uwe mjinga. Sometimes inabidi ukubali kuwa mjinga. Unajua maybe ile wao kupatana na Babas ndio imemfanya amekuwa vile. Sio lazima mtu awe ana mchango wa direct sana, lakini kuna mtu tu ukiwa naye karibu. Mimi mpaka leo na appreciate kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao nilikuwa nao jimbo tulikuwa tunafanya vizuri. Let's say kama Dunga alikuwa tunafanya vizuri. Siwezi sema kwamba ameondoka mimi yeye si chochote, no, alikuwa na mchango wake. Nuria Nasru the same, Sophie the same, Mzee Majidi, wote hao walikuwa na mchango wao. So sometimes ni subra tu ambayo inatakana pale mahali na kuwekana uwazi. Katika ile interview kitu nilichokifuatilia ni kwamba Echo alitaka na communicate mapema kwamba mimi sasa nahisi kuna growth hii na hii, so I need these things ziwekwe sawa. Hiyo ni kitu ambayo kama ni mtu ambaye umeishi naye zaidi ya miaka 5, hautakiwi kuwa na uoga kumuelezea kwamba brother, mimi nahisi sasa hii nataka tufanye kazi hivi. Na kama mtu atakubali, basi kila kitu mnakiweka wazi. Mara nyingi uwazi ndio ambao huwa unaleta fitna. Because Echo yeye ana feel kwamba mbona kambe pesa zinaingia lakini mimi nakosa. Na maybe Babas naye pesa inaingia lakini amwekei wazi kwamba kumeingia hiki na tumefanya hivi na hivi. Mpaka watu wanakosana ndio baadaye anakuja anasema kwamba kuliingia pesa fulani tulifanya show 100,000, nikakununulia simu, nikafanya hivi, nikafanya hivi. It's too late. So vitu vingine inatakana viwe wazi kulingana na mikataba. Mkataba wetu unasema pesa ikiingia tunafanya hivi, tunafanya hivi. So I think kikubwa ambacho pale kwao kiliteteleka ni masuala ya uwazi na mkataba. So Echo yeye angekuja wazi akamwambia Babas, mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa, so tuende hivi. Sasa Babas pale akikataa akisema hizi issues pesa zikiingia mimi ndo nijue mimi ni hivi na hivi, basi tusinge judge vitu vingi. So all in all, I wish him all the best. Bado amefanya ngoma hii, ni ngoma nzuri, naona challenge imefanyika, hata mimi nimemind, nimevibe nayo. So Echo ana kipaji kikubwa sana. Hofu yangu tu ni management yake mpya. Nataka imbebe zaidi ya Babas ilivyokuwa inambeba. Yaani imfikishe zaidi. Hata Babas aliongea maneno, we want to see. Sasa nakwambia brother, msanii ambaye tunamtegemea Mombasa hii, ambaye tukiambiwa toeni msanii wenu ambaye mwamwamini, ambaye tutamtoa ni Echo. Hakuna mwingine tutamtoa. So the management iko na kazi kubwa ya kuhakikisha Echo anazidi kupanda juu na si kushuka chini. Yeah.
Kwa hivyo hapo hakuwezi kupatikana msanii mwingine ni Echo. Vipi akina KO Apisini?
Wako vizuri. Wako vizuri. Hakiki mimi naona Echo amewazidi kidogo.
Okay, amazing.
Lakini na wao pia si kwamba eti ni wabaya. Na wao wako vizuri, ni bidii tu. Unajua kila kitu ni bidii. So na wao mimi to me, yani nisiwe muongo nikasema eti sijui nani nani, mimi Echo namfuatilia sana na mimi hata kwenye playlist yangu ngoma za Echo ziko nyingi sana. Yeah.
Mara nyingi tukiona wasanii ambao wamebebwa na lebo ama wamelelewa na lebo, sio kubebwa, baadaye wakitoka ni wachache sana ambao wanaendelea kufanya vizuri. Tulikuwa na mfano kutokea nchi jirani Tanzania, Wasafi pale tulikuwa na Rich Mavoko. Kilitokea kilichotokea, anafanya mziki vile ambavyo yani watu wengi wanasema kwamba bana ameshuka fulani. Wapo wengine kwenye lebo zingine vitu kama hivyo, kina Latino hapa kutoka hapa Likoni hapa alikuwa kwa Nairobi kule, lakini baadaye kama watu hawamuelewi. Sasa hivi tuko na Echo. Kwa tathmini yako wewe unahisi Echo anaweza kumaintain, atapandisha levels au ataanguka? Kwa sababu wapo wenye wanatabiri anguko la Echo 254. Kwako wewe unahisi inakaa vipi?
Na ndio maana napata yani uoga sana. Mimi nimekwambia Echo tunamtegemea sana hapa Mombasa. Na ndio maana nimeongea na management yake mpya. Yani they should make everything possible Echo azidi kuongeza bars na si kushuka. Echo akishuka, sisi hao ndio watu wa kwanza tutawalaumu. Yeah.
Unahisi kwa sababu pia kuna stories za kwamba wakati hata bado hajatoka Kubwa Studios, watu walikuwa wanasema kwamba sasa hivi bwana Kubwa Studios imemfikisha Echo ceiling, hawajui namna ya kumuondoa hapo pande juu zaidi, yuko tu hapo kila siku, Echo ni yule yule, Echo ni yule yule. Wewe hizi story kwa unazisikia, lakini pia una comment kipi hapo? Je, unahisi kwamba Echo alikuwa ameshindwa namna ya kuendelea?
Unajua Echo yeye anatoa magoma yake. Sasa yani hapo pia nitasema kiupande fulani Echo alikuwa yuko tu mahali hivi amestaka. Yani yuko pale top, lakini si ile top ya kwamba utasema wow.
Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
So hapo ndio ndipo wapatikana Kubwa imfikishe. Ndio maana nimesema hii management yake mpya kama itamfikisha Echo pale pa wow, basi tutasema wamepatia. Na tunawaombea, sio kwamba eti tunaketi huko kama wacha tuangalilie watafanya If they need our support as Bujra, mimi I'm ready. Yani kwa Echo anything I'm ready ku support, kwa sababu ndio tegemeo letu ambao tuko nao. Na si Echo peke yake, msanii yoyote, kina KO, kina APC, wote I'm ready to support, kwa sababu lazima tuenze vitu vya kwetu. Lazima bro.
Sure.
Yeah.
Baadhi ya comments nyingi pale wengine walikuwa wanasema kwamba Sophy Ron ndo sababu ya kumbandua ama yani kumuondoa Echo pale Kubwa Studios. Wengi sana walikuwa wanataka kwamba Sophy Ron huyu ndo chanzo na nini. Kwa tathmini yako, kwa sababu pia umefanya kazi na Sophy Ron, do you think kwamba anaweza kusababisha kitu kama hicho? Wengi walikuwa hawaelezi kwamba ni sababu gani zinafanya Sophie amvute Echo nje pale, lakini kwa tathmini yako unahisi nini kinaweza kufanya Sophie amtoe, na je inakaa ina ukweli gani?
Inaweza kuwa kweli kwa sababu mimi mshauri wangu wa kwanza ni mke wangu.
Walai.
Yeah, so mimi ukiniambia jambo lazima nikaketi na mke wangu, mke mkubwa, mke mdogo, mwambie bwana kuna jambo fulani fulani. So yeye ndo mtu wa kwanza. So lazima Echo alimshauri Sophie kwamba mimi naona vitu haviko sawa. So kushauriana, yani kitanda watu wasema ndugu, watu washauriana vitandani.
Au sio?
So lazima Sophie na yeye ana mchango wake. Sophie angemwambia wewe baki, vumilia, na imani Echo angebaki. So wanawake wana influence kubwa sana kwetu sisi.
Okay.
Haswa mtu ambaye aishi na mwanamke bro, utashauriana naye jambo hapa, lakini akienda kitandani akiongea na mke wake anaweza kuja na majibu tofauti yale ambayo mmekubaliana. So wanaosema kwamba Sophie ana mchango, siwezi nikasema hapana. Lazima ana mchango kwa sababu yule ni mtu wake. Wao wanashauriana kama wapenzi, kwa sababu the future wanaijenga wao pamoja. Kwa hiyo mke akiona kwamba mume wangu hapa hapako sawa, lazima atakushauri. Mimi pia wake zangu unishauri kwamba hapa hapako sawa hivi na hivi, namna hiyo, yeah.
Kwa namna moja au nyingine ushaishauriwa kitu na mkeo ama wake zako ukakifanya alafu kikakuangusha ama kikakuongezea kitu kikawa cha faida?
Mara nyingi tu brother, mara nyingi tu sana nishashauriwa na nikakifanyia kazi na kikawa na tija. Kwa sababu okay, mimi nikishauriwa lazima na mimi nipime kwamba hili jambo liko hivi liko hivi namna hiyo.
Wengi wanashauriwa wakiwa wamewekwa kifuani hawasikii.
Hawasikii kabisa kweli brother ila. Yeah.
Ni mbaya. Sawa, director wangu hapa K Amani amenipatia swali hapa. Anasema kwamba kitu ambacho Kubwa alisema kinamsikitisha sana ni kauli aliyoambiwa na watu kuwa Echo alisema kuwa Presenter Kai na Sophie ndio waliomfanya yeye Echo awe mkubwa. Je, unahisi Sophie na Kai ndio walimfanya awe mkubwa?
Na sio Kubwa mwenyewe? Swali la director wangu hili.
Kwenye interview nilisikia hiyo. Na Baba zasema kuna audio kabisa ambayo alisikizishwa Eko akiongea hayo maneno. Though hamkuiplay pale tukaisikia. Kala moto alikataa akasema isichezwe. Yeah, so kauli kama hiyo kimimi kwamba amefanywa mkubwa na Presenter Kai na Sophie, nitasema si kweli, ama ina asilimia kidogo. Asilimia kubwa mimi nazipeleka kwa Babas, kwa sababu yeye ndo aliona kile kipaji, yeye ndo akakisimamia. So yule mtu ambaye, yani usimdharau yule mtu ambaye amekutoa pale chini, kwa sababu hao kina Presenter Kai kina Sophie wamemuona Eko tayari ako na kitu. So kile kitu ambacho walimuona nacho ndipo wakampandisha juu zaidi, ni huyu Babas ndo alikiona. So lazima turudishe maua kwa nani? Kwa Babas. Na wao pia we appreciate. Sophie ana mchango wake kwenye growth ya nani ya Eko, kwa sababu wale wawili wakiwa pamoja vitu vyao wanavyofanya wewe mwenyewe unaona numbers zinaenda juu. Eko mwenyewe ana appreciate kwamba Sophie mimi ananifikisha mahali. Hiyo sio kwamba eti ni kitu akataa Eko. Sophie ana mchango mkubwa sana. Presenter Kai zile zake za kumwekea mic hivi akiimba nazo, kwa sababu yeye ana following kubwa, nayo pia ilimboost mahali. Lakini pia Eko mwenyewe na yeye anajibeba. Unajua Presenter Kai mbona anifati mimi akanambia niimbe? Na mimi ninaenda kwa studio yako uimbe. Ngumu, hata kanaekea ile mic yake siwezi toboa. So ina maana na yeye Eko ana kipaji ambacho kinambeba. So kila mmoja ana mchango wake.
Sure.
Lakini asikate Eko akasema mimi mchango wa mimi kufika pale juu Sophie na Presenter Kai basi. Hapo atakuwa anaharibu. Lakini akisema Presenter Kai ana mchango wake, Sophie ana mchango wake, mimi bidii yangu, Babas, hata mimi nina mchango kwenye growth ya Eko. Hata wale wasichana wetu wa Arabuni ambao wako kule wanafanya challenge, they have something in Eko's growth. Kwa hiyo kila mmoja ana mchango wake. So asikate akasema mimi mchango wangu wa watu wawili tu, hata sisi tuna mchango kwenye growth yake.
Sure.
Yeah.
But aliclarify, hakuikata hivyo. Aliclarify akasema mama, alielezea iko sawa, hakusema ni wao peke yao, sio bana?
Alielezea, yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Sawa bana, kama labda kuna kitu ambacho unahisi mashabiki wako wa Captain Nyota TV wanahitaji kufahamu right now kutoka kwako, kutoka kwa taasisi Fresh, nafasi ni hapa.
Wananiita Bujra. Nimeshambuliwa sana na issue ya Beka na Madundo, jamani mnipumzishe.
Au sio? Sasa hivi ukisikia kesi huwezi ingilia tena.
Mnipumzishe mimi. Yani nimeacha kimbelembele cha kufuatilia kesi za watu. Wacha ikae kwa sababu sasa mimi at least ni unajua naambiwa mimi nimeanzisha ule ugomvi. Sasa nataka ni uendeleze. Unajua nilikuwa nafanya wema, lakini ule wema wangu umekuwa mbaya sasa. Sasa mimi nasema hawa wawili ni watandikane. Washikane mashati ndio wataheshimiana. Bila kushikana mashati hakuna respect.
Sasa utapanga hiyo wewe ifanyike wapi?
Sipangi, so watapatana, wakipatana mahali popote watandikane tu. Ama mnataka mje muone na hata shida.
Mi nahisi itakuwa fresh, waandae bana live kabisa, ipangwe siku, tarehe na nini.
Ya
Tuje hapo tushuhudie pia na waandishi wa habari pale, tufike mzee.
weka mawe na majembe.
Kama vitu kama hivyo bana pale. Tuje tupasue Beka Ruga, Madundo nini.
Wao wenyewe sasa mimi nita advise ngumi siku hizi pesa. So wapigane tuje tuangalie ndio mdomo mdomo uishe, kila mmoja awe yeah.
Au sio? Haina vanga.
Yeah.
Kwa mashabiki zako labda upcoming projects na nini?
Yeah, nimeelezea kwamba next week niko na project nitakuwa location, lakini natarajia itatoka baada ya mwezi.
Ile pale.
Ni project kubwa sana. So make sure una tune kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok na YouTube.
Sure.
We appreciate, mmetufikisha mbali sana. As Jimbo Media we really appreciate. Numbers zetu ziko pale juu. We get support from all over Africa. Yani mimi sasa nikianza kuringa hapa ndo nitaringa sana, maana mimi nina mashabiki from Komoro, from Mozambique. Napokea simu sana bro.
Sure.
South Africa, they really appreciate. So waendelee kutusupport hivyo hivyo. Hawa artist wetu wapya ambao wako pale, make sure mnawafollow. Asia, follow page zake zote. Amina, follow page zake zote. Madam Strong na director wetu Pretty Glam, make sure mnafuata, mna follow page zao zote.
Sure.
Na pia grafa wetu 84 Bakhresa yuko hapa.
Make sure mna follow page yake, bado iko chini, tumsupport na yeye.
Sure.
Yeah.
Haina vanga bana. Oya, mimi niregeshe shukrani kwa wewe ambaye umetegea kutokea dakika ya kwanza mpaka sasa hivi, exclusive interview na Bujra Muhammad, CEO Jimbo Media, lakini pia 84 Baresa, lakini pia na Care Amani behind this camera. Jamaa amehakikisha kwamba pia unapata picha safi kabisa. Nikukumbushe kwamba nguvu zaidi pia tunazipata kutoka kwa Baddest pale. Huwa bana wanajihusisha na videography, photography, music audio recording, brand and music promotion. Kama umekwama hujui namna ya kufanya ili uweze kupush kazi zako, mtafute mshikaji. Namba za simu ziko kwenye screen ya kwako right now. Mimi naitwa Captain Nyota, mitandao ya binafsi ya kijamii ni Captain Nyota TV everywhere, au sio bana? Tupatane baadaye kwenye story nyingine. For now, bye bye.